Okay, Shilole, Shishi Baby, Shishi Trump, tuko hapa Shishi Food, na leo kuna bidhaa mpya ya Barox imezinduliwa, sabuni ya Shishi. Shishi, mambo vipi?
Poa tu.
Hongera sana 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 sana.
Asante.
Okay, unaona unapushi sana mambo yako siku hadi siku.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay, sasa hivi ni Barox ndo product mpya.
Yes.
Tumezungumza vingi sana kwenye ile press ambayo tayari nadhani kwa mashabiki wanaiangalia na wewe mwenyewe ulikuwa live. Kikubwa zaidi nataka tu niambie uwekezaji ambao umeufanya hapa, kwa sababu biashara zako unawekeza sana. Ni kiasi gani
Nimewekeza, si unajua unapofanya jambo huwezi kuwekeza kidogo, lazima uwekeze pakubwa ili pakulipe. Nimewekeza lakini siwezi kutaja how much nimewekeza, ila nimewekeza pakubwa kiukweli. Yeah.
Unasema umewekeza pakubwa milioni 10, 20, 30, 40.
Kuanzia milioni 10 kuendelea. Yeah.
Na ndo umeanza rasmi na
Ndio nimeanza rasmi kwenye biashara hii ya sabuni. Yeah.
Mama wako ameridhia hii Barox ama ni?
Ameridhia na amenipa baraka zote. Yeah. Maana nilimshirikisha.
By the way,
Yes.
nataka nirudi pia kwako Shilole kwa sababu lazima tuongee kidogo na umbea. By the way, umeanza gym?
Haya, nimeanza gym.
Kwa nini?
Si nipungue kidogo, nirudi kwenye mwili wangu ule wa zamani.
Watu walikuwa wanasema kwamba ni mama kijacho.
Hapana, sio kweli. Mungu atajalia inshallah. Tapata mimba lakini sina size.
Kabisa.
Eh. Ukweli ndio huo.
Okay.
Eh.
Gym umeanza, kwa hiyo ni yako upungue kabisa uwe kama zamani ama?
Nipungue tu kidogo, sio kama zamani sana. Tarudi tena kwenye umbo la kitoto lile. Sasa nimekuwa mkubwa. Unajua unapokuwa mkubwa hata kila kitu kinaongezeka. Siwezi kusema eti kwamba eti nataka nirudi kama zamani, hapana. Nataka tu niweke mwili wangu stable, niwe na kilo zangu kama 60 70 hivi, maana sasa hivi na kilo 88. Yeah.
MC Pilipili ameoa hivi karibuni, lakini pia tunasikia upo kwenye group la ndoa ya Irene Uwoya kama admin kule, michango michango na kusanya kusanya. Hali ikoje huko?
Yaani watu wanazusha maneno mengi sana. Mimi hapo hata haiko hivyo jamani. Haya mambo mimi ya michango hata siyajui kwa sababu hata ile group halina hata mchango.
Lakini group la ndoa la Irene Uwoya.
Eh. Ndio.
Nani amelifungua hiyo?
Yeye amefungua yeye mwenyewe.
Baada ya kufungua ukajikuta uko pale. Kwa nini uko pale?
Si mimi rafiki yake na sisi ni watu wa karibu kwake. Unapofanya jambo unajua lazima uwe na watu. Ndio iko hivyo.
Wewe ulikuwa wa kwanza kuolewa kabla yeye kuolewa na Dogo Janja akaachika. Unamwambia nini sasa kwenye safari hii mpya?
Namwombea Mwenyezi Mungu amjalie inshallah, ampe hekima, ampe uvumilivu, subira na kila kitu. Ataweza, tuna anaweza, hawezi kushindwa.
Umesikia kwamba Stamina na mpenzi wake ameachana, na mke wake ameachana?
Nimesikia lakini magumu haya. Sina uhakika jamani kama atakuwa ameachana atakuwa Ni kweli.
Ulikuwa mwanafamilia.
Hata sina cha kusema kwa kweli, nitamtafuta nimuulize.
Mchango wako nadai.
Sidai lakini nitatafuta tu niulize jinsi gani tunaweza kufanya hili jambo likakaa sawa.
Ni wanaume wengi wanakasumba kwenye Bongo Flava, masuala ya ndoa ndoa, kiingia kwenye ndoa ama tatizo ni nini?
Hamna, unaweza kusema tu wanaume, kumbe hata wanawake pia wana matatizo. Kwa hiyo hiyo ni siri ya ndani ya familia. Yeah.
Wewe kama ungekuwa unaeleza wale madada ambao wanaenda kuolewa na wanaume ambao ni wasanii wa Bongo Flava, ungewaambia maneno gani kwamba hawa vijana hawa mabibi nao makini kwa namna gani?
Waangalie mtu ambaye anaweza kuishi naye kwa malengo, wasiangalie mtu kwa sababu ana jina. Ndoa sio jina. Ukiingia kwenye ndoa ni ndoa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wasilete masiala ya ndoa. Ndio maana unakuta wengi hawadumu. Yes.
Asante sana.
Nakushukuru, karibu tena.
Okay, la mwisho kuhusiana na
La mwisho kuhusiana na Barox, Barox ni bidhaa yangu mpya ambayo nimeingiza mjini. Watu waweze kunisapoti, waweze kuniunga mkono, wateja wangu, mashabiki wangu, kila aina ambayo ipo inapotumika Barox, watu waweze kununua. Hiyo ndio support yenyewe. Nawashukuru sana kwa sababu wamesema kwamba tujitume, tunajikwamua pasipo kuiba, ndo kama hivi. Kwa hiyo wanipe support ambayo naifanya na vitu vinavyoonekana. Hivyo tu.
Asante sana.
Okay.